Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi? Mambo vipi?
Mambo safi, mabingwa mabingwa mabingwa, kwani sisi Yanga ndiyo mabingwa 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 mabingwa.
Burudani kabisa.
Bwana, tuna pira moja linaitwa tracksuit.
Tracksuit. Roho mkononi.
Nimekwambia hivi, sio lo mkononi.
Roho mkononi.
Ninaweza nikasema hivi vitoto sijui vinatumwaga na nani hivi. Ushawahi kuzuia mafuriko ya maji wewe? Hivi maji unaweza kuyazuia wewe? Maji yaliyozoea kupita sehemu ambayo yameshazoea huwezi kuyazuia hata siku moja. Na niwaambie vilabu vyote vya Tanzania, kila anayetaka kumjaribu Yanga sitangaze ubingwa. Baba, tuna msako mmoja unaitwa kwamba track for nini wanaita nini wazungu? Track for 30.
Kiingereza kimo lakini
Kwa hiyo mimi kwa nini nikisimu ndugu yangu nimempigia pira moja msako msako, Mudathir haya akaambia tunaenda kutafuta simu nani silaha ambayo kama yani tulikuwa tunatafuta silaha kama imeibiwa na silaha ya serikali. Kwa hiyo sasa Mudathir haya alivyoingia akaambia silaha ipo nyumba kwa nani, kwa Wahaya. Kwa hiyo twendeni humo baba, piga msako mmoja, silaha yetu tumeipata. Pointi tatu muhimu.
Vita ni kubwa ubingwa.
Nimekwambia vita ni vita mura, na watu wanajaribu kutuzuia sisi tutangaza ubingwa. Mwana mtamchelewesha kula tu, kula kuko pale pale. Na hii si wakati naimba nimesema mabingwa mabingwa, bado pointi tatu tutangaze ubingwa. Yaani sasa hivi tunakwenda mkoani Manongo kwamba tukimgundua mechi hiyo aka yule kuna kati moja kanalima miwa kama huyu unishaulambalamba umuhu. Kwa sasa tunakwenda mkoani Manongo tukiwa kwamba tunasema tunahitaji mchezo mmoja na pointi zetu tatu tutangaze ubingwa. Huyu Muhaya kama alikuja kwa ajili ya kunizuia nisitangaze ubingwa, pointi tatu nisha inakuwa. Ila mimi nalaumu, unakataje goli la Haaland? Unajua Haaland katupia chuma mmoja matata kweli kweli. Mwisho wa siku refari cha kubanga cha kubanga, sio alikuwa kabeti huyo. Mwisho wa siku anakataa goli la Haaland, mwite Guede Guede. Mimi napendaka kumuita Haaland. Anakataa goli lile. Lakini sasa kutokana kakataa goli, uzuri kwamba tulishawawamba na kito cha lazima pige simu Mudathir haya huyu bwana pweza.
Mzee wa Utopolo, hizi ni salamu kwa mnyama nini make?
Mnyama mimi sina salamu naye. Salamu ipi kwanza mtoto wa Mudi?
Si za ubingwa bado.
Mtoto ubingwa utoe wapi?
Bado, bado.
Nimekwambia hivi, nahitaji mchezo mmoja na maanisha pointi tatu. Yanga mabingwa mabingwa mabingwa. Mtoto wa Mudi labda kombe anataka labda nafasi ya pili. Sijui tunaelewana sijui. Yaani kombe ambao analitaka mtoto wa Mudi labda nafasi ya pili. Ligi imeshaisha ishehe. Jamaa, mimi nahitaji mchezo mmoja na pointi zangu tatu na mechi yenyewe nakwenda kucheza na kile kichwa cha mwendawazimu wale nani Mtibwa Sugar, na kwenda kumshusha daraja, nenda kacheza unakochezaga. Nimekwambia na kwenda kumpeleka, nenda kacheza unakochezaga Mtibwa Sugar. Mimi katika swala hili la kwenda kutangaza ubingwa siangalii nani ananing'inia kama embe kwenye ligi kuu, na kwenda kumkunguta siku ya Jumatatu natangaza ubingwa, na nenda kajifunza, nenda kacheza unakochezaga. Kwa hiyo Mtibwa Sugar asinifanye mimi daraja, asitegemee matumaini siku ya Jumatatu atakwenda kunifanya mimi kama daraja ya kuvuka kwenda kule. Baba, mimi nishamuombea sana misimu yote mitatu mimi.
Mzee wa Utopolo, taratibu kwanza. Zile 5G mbona siku hizi zimepotea, tuzioni siku hizi.
Nini hizo?
Mnara umeshuka.
Mnara, unajua kuelekea ligi hii inaelekea ukingoni, tunakutana na timu zinajaribu. Kuna timu ambazo zinajipapatua kwamba zinaogopa kushuka daraja, kuna timu ambazo zinagopea nafasi ya pili ya tatu, kuna timu ambayo ni mimi peke yangu naogombea kombe, yani naogombea kombe ni mimi tu, na ndio maana ukiangalia vita ya nafasi ya pili ni kali kweli kweli. Hivi mtoto mpaka wa Mudi, mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi namzidi pointi 15, ina maana mpaka hapa nimefikisha pointi 65. Mtoto wa Mudi ananikuta leo hivi aweze kunikuta mimi ashinde michezo mitano yote.
Tunaweza mkafungwa lakini mpira.
Nani nimekwambia hivi, nina michezo yangu minne mkononi, ndani miwili nje miwili. Kipindi hicho katika michezo minne nahitaji pointi tatu na mchezo mmoja tu nitangaze ubingwa. Mtoto wa Mudi aenda kagombane na shoga yake Azamu kesho kugombea na nini nafasi ya pili.
Kumbe shoga yake.
Shoga yako ile ninavyomaanisha Azamu na watoto Mudi wale ni mtu na shoga yake, mtu na dada yake, mtu na wifi yake wale.
Wa nani sasa?
Na ndio maana kesho kuna vita kali kweli kweli kugombea nafasi ya pili. Sasa nafasi ya pili anayo nani? Azam. Sasa kama nilivyokueleza, unavyomzungumzia Azam na watoto wa Mudi, shamba la Bwana Eli, mbuzi wa Bwana Eli. Yani kesho anakutana pipa na mfuniko wale. Ninavyomaanisha pipa na mfuniko kwamba Azam uza mo nani Azam Energy, alafu mtoto wa Mudi Mo Energy. Sio unaelewana sijui. Yani kesho kuna vita kali ya wauza juisi watupu hawa. Energy kwa Azam Energy. Hao wote wana vita kali kweli kweli. Mimi kidume mimi wote nitangaza ubingwa. Nafasi ya pili namwachia mtu na shoga yake kesho. Kwa hiyo kesho Azam akija kupiga ile pira scream, pira koni, pira spana, la kufunga madishi ile, mtoto wa Mudi kesho hatoke. Hata mwenyewe anaitafuta.
Ufungaji bora vipi? Azizi wa Kuna vita Azizi na Faisali.
Nimeufungaji Mfungaji bora mpaka sasa baba, nimekwambia Faisali kwanza, ushasema ni Faisali kwamba ni mtoto sana. Aziz Ki kuna mechi 4. Mimi najua katika mechi 4 hata kitupia goli moja moja sasa na magoli 8 ukijumlisha na 15 19, kama atatupia mbili mbili ina maana magoli 8 ukijumlisha na huku 15 baba anapata 23. Kwa hiyo mimi na imani kutoka na mizimu kutoka Iringa kule ya Innocent Mkwawa kule, mimi najua na imani kiatu cha Golden Danifu anakwenda kunyanyua blockbuster one misery. Mimi nimekwambia bado nina imani Azizi anakwenda kubabua.
Msimu uliopita ushindani ulikuwa mkubwa, Mayele na Saido. Sema sasa hizi hatujaona kwa mnyama.
Saido. Sasa Saido unapomzungumzia Saido na Mayele ni vitu tofauti. Ukiangalia magoli anaokwenda kucheza alikuwa anafunga Mayele ni track force.
Ngoja kwanza, rudia kwanza neno.
Yani magoli alikuwa anafunga Fiston Kalala Mayele yanaitwa track force.
Track force.
Lakini ukiangalia magoli alikuwa anashinda yule Saido katika magoli 18, yani magoli 12 yote magoli ya penalti. Na ndio maana safari hii marefari wakawa na uso wa mbuzi sasa. Hamna magoli ya penalti, ndio maana Saido kalala mbele, kasusa kucheza ile timu kutokana na magoli ya Masha Kasusa mechi karibu 5 achezi.
Bado yupo. Yupo ametoka kidogo, sawa.
Kagoma na kumegea. Timu ya Mudi mpaka sasa hivi nasikia wachezaji wamebaki 8 tu. Kwa sababu wachezaji wote washakimbia. Njaa kali kule kaka.
Nani katoka mzee Utopolo bana?
Nimekwambia unataka nikuhesabie?
Si watu wapo.
Saido, ngoja, Saido kagoma, Kibu Dennis kagoma, nani Inonga kagoma, yule nani Chama kagoma, nani yule paka Kapombe sijui pombe ya mnazi kagoma.
Anauzuru, katoka kidogo. Hawajagoma bwana, wana taarifa zao.
Nimekwambia wachezaji wote nasikia mpaka nani msemaji ame kagoma. Nasikia mpaka nani kagoma, watu wamekimbia njaa kali.
Yupo bwana Medali bwana.
Wewe kwenye njaa unaweza kukaa kaka? Na naposikia mpaka sasa hivi hata Mgunda mwenyewe anataka kubwaga manyanga, anataka kukimbia. Yaani nimekuambia ile timu sasa hivi ipo kama bajaji haina milango ile shehe. Kaka, Yanga tunaendelea kudebadeba na pepea kama kumbi kumbi namna. Baba, kesho kutwa nafunga safari kwenda kwa yule kile kichwa cha mwendazimu nani Mtibwa. Na kwenda na yeye naenda kushusha. Huyu kidogo nimempiga goli moja, nimemwachia mbegu enda kapande kule, maana nimekula kula kule, nimebaki mbegu huku chini, kwa nampa huyu Kagera sukari, enda kapande mbegu ili msimu ujao tuendelee kula miwa. Ila sasa nitakavyokwenda mkoani Manungu naenda kula mpaka na mbegu. Kwa msimu ujao hamna. Wewe rafiki yangu kichwa cha mwendazimu nani wale na Mtibwa, kichwa cha mwendazimu kimebeba timu zote za ligi kuu. Kichwa cha mwendazimu kimebeba makopo, maloba, ndoo.
Kwa goli la ovyo sisi tu magoli hayo sisi hatupewi na sisi hatuyataki, kwa sababu tunataka tujue makosa yetu yako wapi, na ndio maana sisi plani yetu ni ile jasho na damu, tuhakikishe kwamba mchezaji anatoka jasho kwa ajili ya kuipambania timu, sio ili mradi tu umemsajili mchezaji aje tu yani afanye vitu vya ajabu tu ili mradi nyinyi mpate ushindi, no. Na ndio maana nikasema hivi, ukitaka kujua mechi ambayo Makolo wanaenda kuishangaza dunia ni mechi ya kesho, kwa sababu sisi tumeshapata password. Tushapata password. Sitaki kuzungumza, mechi kiisha nitafute.
Mechi ya wenzenu password mnazo nyie.
Nakwambiaje, mechi ya kesho ndio mechi ambayo italeta aibu Tanzania. Kama una jicho na umuombe Mwenyezi Mungu, umuombe Mwenyezi Mungu akufikishe kesho, ndio mechi italeta aibu Tanzania, kwa sababu wenzetu shughuli hawana, yani shughuli hawana. Kazi yao ni moja tu, kuhangaika, labda atachezesha refa gani leo, atachezesha mwamuzi gani leo. Kwa hiyo ndio walichobakiza. Sisi tunaringia profile yetu, tunazingia wachezaji wetu, benchi la ufundi na mashabiki ambao wanatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuja kuletea burudani. Asante sana.